Pamoja na halmashauri kutoa fedha, na mie pia ukiacha mchango wangu binafsi kupitia mfuko wa jimbo nikatoa fedha kiasi cha milioni 7 kuja kwenye kivuko. Sasa ukiangalia taarifa iliyopo Mheshimiwa Waziri, wanatuambia baada ya kutuma mkaguzi wa ndani mpaka sasa zimeshatumika milioni 65. Mheshimiwa Waziri, milioni 65 ukinipa mimi najenga nyumba na inakamilika. Tumeenda kwenye eneo la tukio pale, tumeona kuna nguzo tu zimesimamishwa. Ukiangalia kwa macho ya kawaida, ukiitafuta thamani ya fedha, Mheshimiwa Waziri, pale huwezi kuona milioni 65. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa sababu pia taasisi ya TAKUKURU iko kwenye ofisi yako, mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, japokuwa kazi tunaomba iendelee, lakini pia waje wajiridhishe, na kama kuna watu ikithibitika wamekula fedha wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria za nchi yetu.
Na ninaposema utawala bora ndipo tunapokutana na TAKUKURU. Waje watuambie ukweli wa jambo hili ambalo liko hapo kwenye kivuko chetu cha Engo Singiri. Hatutamuonea haya mtu yoyote anayehujumu juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan za kutekeleza wajibu wake wa kikatiba katika kuwahudumia Watanzania. Mimi ni mtumishi ndani ya ofisi yake, nitakuwa wa kwanza kumkataa kila anayebadhiri fedha za serikali za kutoa huduma bora kwa wananchi. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jambo hilo tusaidiane, twende tukalipekue kiasi cha kutosha.